Kubwa ni kwamba kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi maarufu kama kamati ya saa 72 ilikutana juzi. Kwa hiyo ikapitia masuala mbalimbali yaliyokuwa yamejitokeza na kufanya uamuzi. Kwa hiyo yale ambayo yako ndani ya mamlaka yake iliyafanyia uamuzi, yale ambayo yako nje ya mamlaka yake imeyapeleka kwenye vyombo vyenye mamlaka hayo. Tumeanza ligi Agosti mwaka jana mpaka tunafika mwezi Februari hatukuwa na matukio haya ya watu kuingia uwanjani kwa kutumia mlango usio rasmi. Matukio haya yameanza kujitokeza kwenye mechi ya Alliance na Mbao, na Alliance tumewapiga faini, lakini yamekuja kujitokeza kwenye mechi ya Yanga na Simba, yamekuja kujitokeza kwenye mechi ya Azam na Simba. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba leo ukienda ukifanya utafiti leo, utafiti unaonyesha hivyo, 65% ya mapato ya mpira wa miguu yanatoka kwenye television, kwa maana haki za matangazo ya television. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwa na watu tumewauzia haki za matangazo ya television wamekaa kwenye njia rasmi ya timu kuingilia au kupita kuingia uwanjani, wanasubiri warekodi timu inaingia, alafu timu imeenda kupita kwenye eneo ambalo sio rasmi. Maana yake ni kwamba zile haki za matangazo za yule tunaompatia haki za matangazo ya television ni kwamba tunamtendea ndivyo sivyo. Kwa hiyo bodi itachukua hatua kali zaidi kwa watu ambao wataendelea kufanya vitendo hivyo. Kwa hiyo kwenye rekodi sasa hivi tunazo ni mechi, ni timu tatu zimefanya vitu hivyo: Alliance, Yanga wamefanya mara mbili, sijui mechi ya jana sijafuatilia, na Simba na Azam. Kwa hiyo hawa wote tunatoa adhari kwao kwamba wakiendelea na utaratibu huu hatua zitakuwa kali zaidi. Lazima tulinde heshima ya ligi. Tunataka watu waweke hela kwenye ligi, alafu wale major stakeholders wa ligi waanze kwenda kinyume na kanuni ambazo zitafanya wale wanaotaka kuweka hela kwenye ligi warudi nyuma. Kwa hiyo tunasisitiza hilo na tunaomba mkawaambie. Lakini kwa tuna mechi namba 270 Yanga na Simba. Yanga tumewatoza faini ya jumla ya shilingi milioni 6 kwa kuingia uwanjani kwa kutumia mlango usio rasmi, moja. Pili, kutoingia vyumbani na kusababisha wachezaji wake wakaguliwe kwenye korido. Angalieni haya matukio, una uwanja ambao wa kisasa kabisa, lakini timu haingii kwenye dressing room, inakaguliwa kwenye korido. Lakini pia wakati inaingia uwanjani kwa maana ya zone A haikupita kwenye tunnel, kwa maana ikapita pembeni ya tunnel ambao ilikuwa imewekwa sehemu rasmi ya wao kupita kuingia uwanjani. Lakini kwenye mechi hiyo hiyo Simba nao wametozwa faini ya shilingi milioni 3. Nao waliingia uwanjani wakitumia mlango usio rasmi. Wao waliangukia kwenye mlango usio rasmi, lakini bahati nzuri wao kwenye dressing room waliingia. Kwa tuna mechi namba 272 Mwadui na Biashara United. Mwadui sorry. Biashara United wakiwa away, washabiki wao walivamia chumba cha timu ya Mwadui FC kwa maana ya dressing room, kutokana na imani za kishirikina kwamba kuna mtu yuko mule ndo anazuia magoli yasiingie. Kwa hiyo wao tumewapiga faini ya 500,000. Lakini kwa tuna mechi namba 274 Mbao FC na Yanga. Yanga tumewatoza faini ya shilingi 500,000 kwa sababu washabiki wake baada ya mechi walivamia pitch wakisherehekea ushindi, kitendo ambacho kikanuni hakihitajiwi. Kwa tuna mechi ya Azam na Simba. Azam wametozwa faini ya shilingi milioni 3 kwa kuingia uwanjani kutumia mlango usio rasmi. Mechi namba 74 Polisi Tanzania na Geita Gold. Polisi Tanzania imetozwa faini ya 500,000 kwa kufanya vitendo vinavyoashiria imani za kishirikina ikiwemo kuvunja mayai kwenye kona ya uwanja katika mchezo huo ulichezwa uwanja wa Ushirika.